Kwingineko, polisi mjini Kisii wamelazimika kutawanya wachuuzi waliokuwa katikati mwa mji wa Kisii kutokana na kile wanachodai kuwa ni kuharibiwa kwa mali yao na wa kaunti. Katibu wa kaunti hiyo Lumumba ameahidi kufanya kikao na viongozi wa wafanyabiashara hao. Crispin Otieno ana mengi zaidi kutoka Kisii.
Mji wa Kisii katika mzunguko wa Capital ambapo hii leo kumeshuhudiwa maandamano makubwa kutoka kwa wachuuzi eneo hili, na hapa nyuma yangu niko na baadhi ya wachuuzi hao, na ningependa tu watuelezee ni nini ambacho kilisababisha maandamano hayo leo.
Maandamano yalianza jana, ilikuwa inaanza jana, ilikuwa ni kama 11:30, ndipo maafisa wa county government waliingia na kuanza kutufurusha, na hao ndio walitupanga mahali hapo sasa tunauzia. So tumeshindwa kuelewa ni nini mbaya. Tuko na viongozi, badala waite wawaambie ni nini haswa, sasa hawatuambii.
Leo asubuhi tumeamuka, tumekuja kufanya kazi. Kufika hakuna kila kitu, hakuna kila kitu kabisa. Kuulizia tukasikia ni hao askari wa kaunti walikuja usiku wakapepana hiyo vitu wakachukua yote.
Mimi ni muuzaji mikate. Walikuja usiku wakabeba mikate yangu yote, hawakuniambia kitu chochote. Na hiyo mikate nimesikia walikuwa nakula wakikunywa na maziwa yangu. Sasa nilienda ofisi saa hii wakaniambia eti nirudi after 2 weeks. Sasa after 2 weeks hii mikate yangu itakuwa ikiwa sawa.
Hao watu vile unaona walikuwa wanafukuzwa wale wamama wa matunda, kuna wazee pale wanakuja wanataka hizo spaces, wanaweka vipanda. Hata saa hii mkiteremka pale, last week waliwatoa eti ni mtaro wanaosha na ni vioski wanataka kuweka zao huku, ndio sababu wanawakimbisha.
Tumekaa na nyinyi nikiwa kama chief officer wenu, nilikuwa nawaita. Makosa imetokea ni moja tu, wangewaita viongozi wawakalishe chini, wawaambie mipango ya municipality inasema hivi na hivi, na kwa sababu sisi hatuwezi kuharibu kaunti yetu, hatuwezi kuharibu biashara yetu. Mimi ningeuliza wale viongozi wenu wakuje kwa boardroom leo tuketi.
Tena wamekuja wamechukua hizo vitu zetu zimeenda ndani. Sasa hatujui na watuambiwe wanataka tuende kufanyia biashara wapi.
Naam, asante sana. Kama ulivyosikia hapo ni simulizi ya baadhi ya wachuuzi kutoka eneo hili la Capital wakisema kwamba kutoka jana wamepata hasara si haba, huku kwa sasa bado wakiwa bado wanasubiria mkutano ambao umeitishwa na katibu wa kaunti ya Kisii ambaye kwa sasa wako mkutanoni wa dharura na baadhi ya viongozi kutoka eneo hili. Hapo baadaye tutaweza kufuata kile ambacho kinaendelea kujiri baada ya mkutano huo, na tutaweza kujulisha watazamaji wetu kutokana na kile ambacho watakuwa wamekubaliana baina ya viongozi wa wachuuzi hapa na viongozi wa serikali ya kaunti ya Kisii. Kutoka kwangu sina la ziada ila kurejesheni studio. Langu jina ni Crispin Otieno.